Onyango Oloo akitema chama cha TNA kilichokuwa katika mrengo wa Jubilee na kujiunga na chama cha ODM, huku viongozi wa chama cha Jubilee wakipuuzilia mbali kuhama kwake. Aidha, wamemtaja kama asiye wa manufaa yoyote katika mrengo wa Jubilee. Wahadhiri na wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma kuanza mgomo hapo kesho licha ya agizo la mahakama lililoharamisha mgomo huo. Na makali ya kiangazi yanawazonga wakazi wa kaskazini mwa Kenya. Tumekufahamisha kuhusu mipango inayoweza kuokoa hali. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hii leo katika sehemu ya Elewa Sheria. Tuko naye hapa Wakili George Kithi ambaye atakuwa anatufafanulia zaidi kuhusiana na uamuzi wa Mahakama Kuu kuharamisha hati miliki zilizotolewa na serikali kuanzia mwaka 2013 hadi sasa. Na kwenye sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, ulifaidi hati miliki zilizotolewa na serikali tangu mwaka 2013 na uamuzi huo wa mahakama umeuchukulia vipi? Kuna tayari watu wameweza kutuma majibu yao kutokana na suala hilo. Kuna mmoja hapa anasema la, ni Hassan Mbogo kutoka Meru, anasema la, hakufaidi, lakini anasema sio haki kwa serikali kutoa hati miliki kisha baadaye kuziharamisha, kwani ni serikali ile ile tu. Lakini kabla ya kuingia kwenye mahojiano, Waziri wa Ardhi Profesa Jacob Kaimenyi amesisitiza kuwa hati miliki zilizotolewa na serikali kati ya mwaka 2013 hadi sasa ni halali. Mahakama ilitilia shaka uhalali wa hati hizo kwa misingi kuwa hazikupitia kwa vyombo husika kama vile Tume ya Kitaifa ya Ardhi, National Land Commission, Bunge na umma.
Nataka kuelezea Wakenya, ndugu zangu na dada, ya kwamba yale maneno waliyasoma kwenye magazeti hasa East African Standard juzi tarehe 17 mwezi huu, kuwaambia Wakenya ya kwamba zile title deeds ambazo zimetengenezwa sio halali. Nataka kuambia kwamba ama kuhakikishia kwamba vile jaji alisema ni hati sheria haiwezi kutumiwa ama kukamilika kwa miaka iliyopita. Na alisema kuna umuhimu sana kuwe na rules and regulations ama utaratibu ya namna vile hatimiliki zitatengenezwa na National Land Commission. Lazima kuwa na regulations, na hizo regulations au hiyo mpangilio lazima iwe tayari kwa miezi 12 hivi kabla miezi 12 kuishi ama kuisha. Wakati huo kati ya kuanzia leo na kabla miezi 12 kumalizika, tutafanya iwezekalo tukiwa pamoja na National Land Commission na washikadau wengine wote tuhakikishe ya kwamba tumepata hizo land hizo regulations.
Moja kwa moja basi tuingie kwenye sehemu ya mahojiano. Asante sana wakili kwa kufika katika studio zetu. Kwa upande mmoja mahakama inasema kuwa hati miliki hizi si halali. Upande mwingine waziri wa ardhi anasema hizi hati miliki ni halali. Tumwamini nani?
Naam, labda nieleze uamuzi kwa kifupi tu wa mahakama ni kwamba jambo ambalo lilikuwa lina mahakama inaangazia ni hati ambazo zilipeanwa baada ya mwaka 2013 mpaka sasa, je, zilikuwa za halali kwa mujibu wa sheria mpya ya ardhi ambayo ndo inamiliki Utoaji wa haki hizo. Ikawa kwamba hati hizo lazima zipitie taasisi tofauti na washikadau tofauti. Kwanza kabla hazijatolewa kuna ile National Land Commission lazima ipeane maoni yake, na kuna zile fomu zinazohusika. Ile karatasi ile lease unayopata kama ni title pia huwa ni stakabadhi ambayo ni fomu. Kwa hivyo ile mpaka iangaliwe vigezo vyote ambavyo viko hapo ndani, maandishi yote na vile ilivyoandikwa, ni lazima National Land Commission ipeane maoni yake, alafu iende kwa wananchi pia, kwa sababu ni hati yao, na hiyo ni haki ya kikatiba na pia sheria ya kuhusu mambo ya ardhi pia inasema kwamba lazima watu wahusike ambao ni uraia, ambao hati hizo lazima ziweze kulingana na matakwa ya wananchi wenyewe au maoni yao, ama ya maoni yao pia yatiwe maanani, alafu baadaye ndo ikapelekwa kwa bunge, ili mradi kwamba bunge waweze kuratibisha kwamba hiyo ndo hati ambayo itatumika hapa nchini.
No.
Alafu baadaye ni kwamba sasa yule waziri husika ambaye anahusika na mambo ya ardhi ataweza kupeana na kutangaza kupitia kwa Kenya Gazette na vyombo husika kwamba yeye hii ndio hati ambayo itatumika, ambao ni jambo halikufanyika. Unakumbuka wakati ule kulikuwa na Madam Ngilu alikuwa wanatofautiana sana na kuhitilafiana
Na tume ya NLC.
na tume ya NLC hususan mwenyekiti. Kwa hivyo hiyo sintofahamu ndio ikafanya hawezi kutenda kazi kufanya kazi pamoja, ndo sasa Ngilu akapeleka kwamba hati ambazo yeye aliamua ndo zitatumika, na hapo ndo koti ikakosoa. Lakini koti ikasema kwamba wanajua kwamba toka hati zipeane mpaka sasa watu ambao hawana makosa wamechukua labda mikopo wamezitumia na kuzimiliki kwa aina tofauti tofauti ya ambao ni halali, wengine wameuza, wameuzia wengine. Kwa hivyo wao si makosa yao. Kwa hivyo ikasemekana kwamba amepeana ilani ya mwaka mmoja wale washikadau wote husika waweze kurekebisha hiyo hali. Kwa hivyo hazijahalalishwa kwa mwaka mmoja, lakini mwaka ukipita zitakuwa
Zimeharamishwa.
zimeharamishwa.
Na sasa lile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza, waziri anasema ni halali lakini mahakama inasema si halali.
Ni stakabadhi hizo si halali, lakini huo uamuzi umesitishwa kwa muda wa mwaka mmoja, ili kwamba baada ya mwaka mmoja kama hakuna kitu chochote kimefanyika, inamaanisha kwamba sasa zitakuwa si halali baada ya siku hizo za miezi 12 ambazo mahakama imepeana kama dirisha la kuweza kuchukua hatua zifaazo.
Na huo muda unatosha?
Muda huu unatosha kwa sababu ni kipindi ambacho kwanza ni NLC ambao ni National Commission wapeane maoni yao, ni maoni tu ambao wao wenyewe lazima wafanye, alafu wanafanya kazi juma moja na wizara, alafu pili wananchi wenyewe wahusike katika kupeana maoni yao. Ni kwamba fomu zipo ambazo zinatumika lakini labda ni zile kama wananchi watazitaka hizo ama watapeana maoni tofauti, kwa sababu washazitumia itakuwa rahisi wao kupeana maoni, alafu baadaye zitapelekwa bunge, na nadhani kwamba tutakuwa shamaliza uchaguzi, bunge itakuwa lishaanza kazi yake. Tuombe Mungu kwamba labda uchaguzi utaenda vizuri, alafu baadaye tutaendelea na kazi ya kutunga sheria. Kwa hivyo kule kumiliki zile hati kupitia kwa bunge pia ni aina utunzi wa sheria.
Na huu uamuzi unahusu tu hati miliki ambazo zilitolewa na serikali ama pia zinaweza kumwathiri yule mtu ambaye alienda na kutafuta hati miliki, sio kupitia kwa zile zilizokuwa zinatolewa na serikali lakini kwa nia yake mwenyewe?
Ni hati zote, na hati hapa si kuna tunaangazia labda zile tunaita leases na titles, kwa sababu hizo ndio ambazo zinatuhusisha sana, lakini hati zote ambazo zinapeanwa kwa niaba yoyote ile ya kumiliki ardhi zote ni lazima zipitie ratiba hiyo ambayo imepeanwa na koti na sheria imeweka. Naam.
Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye hakupokea kama zile ambazo tunaona kwa zile picha pale kwenye runinga ambazo zilikuwa zinatolewa kama tuseme kama zawadi kwa wananchi, wale wengine ambao hawakuzipokea kwa njia hiyo wako sawa ama pia wanaathirika na sheria?
Wote wameathirika. Kwa hivyo ni hati zote nchi nzima zimeathirika. Kwa hivyo zile ambazo rais alipeana zina hitilafu ambayo koti imepeana. Kwa hivyo urekebishaji ndo ambao ndo ilani ambayo imepeanwa na koti kwamba lazima zirekebishwe kwa mujibu wa sheria.
Naam, kuna mmoja hapa anasema hii ni kudhibitisha, hata sijui anasema nini, inadhibitisha udhalimu wa serikali na inapaswa kutueleza njia kuhusu mashamba, la sivyo kura si yao. Huyo ni Tom Juma, hajasema anatoka wapi. Mwingine hapa anasema hati hizo ni feki na hata mabenki hawazitaki, serikali haina haya. Athari kwa benki ni ipi haswa kwa wale ambao wamepata hati na wakaenda wakachukua mikopo?
Nadhani ni ilani kubwa kwa benki kwa sababu wao wanategemea sana hati hizi kwa kupeana mikopo, kwani chombo moja cha kuweka rahani ili mradi kwamba mtu atapewa pesa na kwamba asipolipa zile pesa ni ardhi itauzwa, lakini huwezi kuuza ardhi, unauza ardhi yenye stakabadhi. Kwa hivyo kama haitorekebishwa, benki itakuwa haina haki ya kuuza ile ardhi kwa sababu kile cheti kimeharamishwa. Sasa ikawa kwamba kuna hasara kubwa na sintofahamu kubwa ambayo itatokea kama serikali haitatia maanani uamuzi huu na ilani iliyopeana na koti. Kwa hivyo ni muhimu kwamba mambo haya yarekebishike, na pia inaonekana kwamba kufikia sasa ama tusemavyo ni kwamba koti imesitisha utumizi wa hati hizo kuchukua loni benki. Kwa hivyo zile hati ambazo tuko nazo sasa ambazo zimepeana kuanzia mwaka 2013, huwezi leo hii kuipeleka benki na kusema niko na hati labda nataka milioni 1 ama 2, ni benki itakataa. Kwa hivyo benki haina ruhusa sasa kutumia hati hizo kupeana mikopo.
Na sasa benki basi zitamshtaki nani? Manake mwananchi hakujua kuwa hati sio halali.
Na ndo katiba ikaweka mikakati kwamba idara za serikali ni lazima zifanye kazi pamoja. Lakini tulivyoona ni kwamba idara za serikali mwanzo mwanzo kulikuwa na ile sintofahamu ya kisiasa kwamba kuna ile mamlaka, idara moja inataka kuwa na mamlaka zaidi kushinda idara nyingine, na sasa ile malumbano ndo akafanya uamuzi ukawa unatekelezwa katika serikali ambayo kila mtu sasa anaathirika kwa malumbano kama ambao hayakuwa na maana yoyote. Na nadhani kwamba kwa sababu ya vile serikali inavyoshirikishwa, serikali yenyewe lazima iwajibike na inawajibika kama kuna hasara yoyote ambayo itapatikana ama mtu atapata kwa sababu ya kutofanya kazi kwa kuwajibika ama kuzembea kazi kama tunavyoona kwa sasa.
Naam, @NickLoyalty katika mtandao wa Twitter anasema la Kapombe, sidhani kuna Mkenya alifaidika hata kidogo. Mwingine hapa Moha Funky wa Wajir anasema hizo hati hazileti afueni kwa Wakenya, suala la ardhi ni donda sugu, pia uamuzi wa koti ni nzito. Mwingine hapa najaribu kutafuta maki ziko kadhaa. Kuna mwingine anasema naam, kuna mwingine anasema hapa inaonekana zimepotea kidogo, lakini hebu tueleze kidogo kuhusiana na hatua ama taratibu za kupata hati miliki, na sasa mwananchi afanyeje? Aanze tena hiyo taratibu ama akae angojee serikali itatue matatizo yake kisha impatie hati nyingine mpya?
Na itabidi mwananchi akae atulie, kwa sababu sasa kama umefanya maombi ya kupata hati yoyote katika idara ya ardhi ama idara yoyote ile, hati hiyo kama haiko kwa sababu hakuna hati ambayo imepitia ile mikakati husika, basi hati hiyo ikawa kwamba ndo imeharamishwa. Kwa hivyo hati yote unayopata sasa ama ile ambayo umepata kuanzia mwaka 2003 mpaka sasa, hati zote hizo haziwezi kutumika. Kwa hivyo hati ambazo zinatumika ni zile ambazo zilikuwa zilipatikana kupitia kwa ile sheria ya kitambo tukaita RLA, na ambayo ni Registration of Land Act, na zingine ziko hapo nyuma. Sasa ile sheria yote ambayo inahusika na mambo ardhi hiyo iligeuzwa kwa hii sheria mpya ambayo sasa ndo imeleta labda hii sintofahamu yote. Kwa hivyo kama una stakabadhi yoyote kwa sasa unaishikilia hiyo stakabadhi, huwezi kuitumia Kwa sasa kwa jambo lolote lile, hata kama ni kuuza ardhi, huwezi kuendelea na makubaliano hayo.
Naam. Brandy New Rachel anasema hizo hati hata nashangaa ndio gani na hakuna siku zitanifaidi. Anasema ukweli. Kuna mwingine hapa at Faded Starboy anasema la, taratibu hizo zilizofuatwa zilichosha kuchosha kuzungushwa ikawa ni kama deni ambalo tungelipa. Tukimalizia wakili, kauli yako inaweza kuwa ni gani kwa Mkenya ambaye saa hizi anahisi kama amechanganyikiwa?
Naam, ni jambo kubwa na nadhani ni pigo kubwa kwa serikali na lazima wakae kwa haraka ili mradi kwamba ni jambo ambalo lirekebishwe, kwa sababu inaonekana kwamba biashara nyingi hapa nchini inayofanyika inahusu ardhi. Watu wakasema kwamba ardhi ni chombo muhimu sana kwa uwekezaji rasilimali hapa nchini. Kuna watu wengi ambao watataka kuweka rasilimali hapa nchini wakiwa ni wananchi wa Kenya kutoka ng'ambo. Wakifika hapa lazima watafute ardhi, wajenge majumba, labda wachukue maloni kupitia kwa ardhi. Serikali yenyewe ina miradi tofauti tofauti sana kwa sasa, hususan tukisema kwamba serikali imechukua ardhi za watu na ikawalipa fidia, lakini ikawa kwamba yale pia ni makosa. Kwa hivyo nadhani ile mikakati na ile dirisha ambalo limewekwa ule wakati muda lazima wafuatilie ili mradi kwamba hili jambo liweze kurekebishika.
Naam, asante sana Wakili George Kithi hapo akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na uamuzi wa Mahakama Kuu ambao uliharamisha hati miliki zote zilizotolewa na serikali kuanzia mwaka wa 2013 hadi sasa. Lakini kama alivyosema, itabidi ukae na utulie, ungojee swala hilo litatuliwe, ili uweze kujua kama hati yako utapata tena wakati ambapo matatizo yatakuwa yamesuluhishwa. Mwakoi kutoka Mombasa anasema heko mahakama kuharamisha hati hizo. Kuna mwingine hapa Elias Busienei anasema mbona kumdunisha rais? So inamaanisha that Mr. President alikosea kupeana title deeds. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Hivi sasa Sharon Momanyi atakuwa anaendeleza kipindi cha News Sources katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi na usiku mwema. Asante.